Msigwa akizungumza na chombo hiki cha habari amesema kulingana na jitihada kubwa ambazo zimefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya madini, ametoa wito kwa wachimbaji wote kwenda kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 kwenda kumpigia kura za kishindo Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pili kwenda kuwapigia wabunge na madiwani.
Naitwa AIDAN MSIGWA. Mimi shughuli zangu ni uchimbaji na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kuelekea uchaguzi mkuu, mimi binafsi kwa kuwa nina watu wengi ambao wako nyuma yangu ambao nimewaajiri, ningependa tu kuwasihi tudumishe amani. Siku ya tarehe 29 tujitokeze, twende tukapige kura. Baada ya hapo turudi nyumbani tusubiri matokeo, na baada ya hapo tuangalie maisha yanaendelea.
Msigwa akizungumza na chombo hiki cha habari amesema kulingana na jitihada kubwa ambazo zimefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya madini, ametoa wito kwa wachimbaji wote.
Wachimbaji wenzangu, mama amefanya mambo makubwa sana tokea pale alipochukua kijiti kutoka kwa mwenda zake marehemu Magufuli. Ameiongoza nchi vizuri sana, na kwa sisi wachimbaji kwa kweli ametupa uhuru wa kufanya shughuli zetu. Sasa kama leo tunaanza kuhamasishana tuharibu huu uhuru aliotupatia mama, tunatafuta nini tena kingine? Ndugu zanguni, tunaomba tumpigie kura mama yetu aendeleze pale alipoishia kwenda mitano tena mingine. Naamini tunakoelekea huko mbele, mama ana mtazamo mkubwa sana kwa sisi wachimbaji. Mimi naomba wachimbaji tuachane, kwa sababu kwanza sisi wachimbaji ni kwamba sijui tunapungukiwa nini. Leseni tunapata, tunafanya shughuli zetu kwa uhuru, masoko yapo, hakuna kilichobadilika toka baada ya mheshimiwa kuondoka, alituachia masoko na mama ameendeleza zaidi na zaidi. Tunataka nini kingine tena? Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu zangu wachimbaji, tuwe happy na mama yetu. Kuna wengine ambao wanahamasisha hapa, pengine kuna maslahi fulani wanayatafuta wao ambayo sisi wengine pengine hatuoni kama tutafaidika nayo. Kwa sisi wachimbaji, naombeni tusio kwenye hilo grupu la kuharibu chimbo letu.
Amewataka wananchi kuendelea kudumisha amani.
Tusihamasishane kufanya vurugu ambayo itapoteza amani yetu. Mwisho wa siku amani ikiharibika, hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo nawasihi wananchi wa Tanzania, pengine tusihamasishane kufanya hizo vurugu. Kama kuna sehemu pana mapungufu, uchaguzi upite, tukae chini, tuangalie tunarekebisha nini. Mimi nafikiri itakuwa zuri zaidi kuliko ni hichi tunachotaka kuharibu, kwa sababu tunachotaka kufanya ni kuharibu. Kujenga ni gharama, lakini kubomoa ni kitu rahisi sana. Na baada ya kubomoa, matokeo yake yatatugharimu. Tumeona wenzetu wa Kenya kila wakati wanakuwa wanaiharibu nchi, lakini sidhani kama kuna kitu kinabadilika zaidi. Pengine wangetumia njia nyingine ya mazungumzo, kukaa chini, ingeleta maana zaidi kulikoni hicho ambacho wanakifikiria. Naamini walio majirani zetu wanaona wivu kwa maisha tunayoishi, kwa hiyo wanatamani tuvuruge na sisi nchi yetu. Mimi naamini uchaguzi ukipita kwa amani, kama kuna mazungumzo tutakaa tuzungumze, lakini sio hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Kila ukifungua watu wanahamasishana tuandamane, tuchome vituo vya mafuta. Sio kitu kizuri kwa nchi yetu Tanzania. Mimi nawasihi, ninao vijana wengi, nimekuwa nakaa nao kwa muda mwingi, kwa jamani, sasa hivi tuna uhuru, tunafanya kazi. Ukifika tarehe 30 tunalipa na mishahara. Lakini hicho wanachokisema tukinukishe hicho, kikishanuka hakuna tarehe 30 ya mishahara. Kila mtu atakimbia huko anakoenda, kwa hiyo tutaharibu sana. Kwa hiyo tunawasihi ndugu zangu wa Tanzania, tufanye uchaguzi. Kama kuna madugudugu, ukipita uchaguzi tukae tumalize changamoto ambazo tunaziona zipo.